Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa hali ya kuwa ni ustadh. Innama bu'ithtu mualliman, mimi nimetumwa nije kufundisha watu. Na Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kimekuwa kwenu nyinyi kwa hakika kwa huyu mtume wa Mungu kiigizo chema. Kwa hiyo yoyote anayemuigiza mtume sallallahu alaihi wasallam asisahau sifa ya ualimu, amuige ualimu, na ndio kazi yake. Ameishi mpaka ameondoka ndani ya miaka 23, kana mualliman, alikuwa ni mwalimu usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na sisi aturuzuku. Kwa hiyo nawapongeza Sheikh Abdallah kwa kazi ya ualimu. Na kwa hakika sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakati wake ni huu, kwa sababu ndio unafanana na ule uliokuwa kabla ya kupewa utume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa watu wapo katika mmomonyoko wa maadili, tabia chafu mbaya, hatuwezi kuzitaja zote, lakini tukisema watu walimomonyokwa na maadili, watu wote tunajua. Akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayanyoosha na kuyarekebisha maadili, watu wakawa sawa. Hapo katikati miaka ikapita, zikapita zile karne tatu bora na zilizofuata, tumerudi tena vile vile katika kumomonyokewa maadili yale yale, na ndio wakati huu hivi sasa, mwisho mwisho huko. Mwenyewe alisema kule, badal islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu ulidhihiri na ulikuja mgeni, watu hawakujua habari ya Uislamu. Ulivyokuja watu wakauogopa uogopa, lakini kwa bahati nzuri wakaupokea, wakawa watu wema, kama tulivyosema jana pale. Mmoja katika washairi anasema, kunna ruata ghanami fajaana alislam fasirna ruata alumam fatarakna alislam fasirna ghanaman tar'ana alumam. Anasema tulikuwa wachunga mbuzi kabla ya Uislamu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatuletea Uislamu, tukageuka. Badala ya kuchunga mbuzi tuwarekebishe wapi waende nini wale, tukageuka sasa tukawa tunachunga watu wale vya halali waache kula vya haramu. Lakini bahati mbaya miaka ilipopita tukauacha Uislamu, tukageuka sasa sisi ndiyo mbuzi tunachungwa na nyumati nyingine. Ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Kwa hiyo kipindi hiki kila ninavyoona mimi madrasa zinakuwa nyingi, simaanishi kwamba madrasa zibabanduke babanduke ndo lakini zikithiri ziwe nyingi, hata kama inawezekana kila baada ya nyumba ikaja madrasa nyingine, kila baada ya nyumba mbili tatu madrasa. Mimi nimeyaona hayo katika miji niliyopata kuishi. Niliwahi kuishi Lamu mimi kwa miaka kadhaa nikisoma, niliona kule madrasa ziko nyingi, na kuna bahati nyingine baba ni mwalimu wa madrasa, watoto na mama wote ni walimu wa madrasa. Sasa wasia wangu nikae chini, madrasa ziwe nyingi na zifanye kazi. Mzee Madenge, madrasa hizi unaweza kuona sehemu ndogo kama ile, lakini ndio ina kazi kubwa hapa, kwa sababu watu kila siku wanaoa na wanawake wanaolewa. Hakuna atakayeweza kusimamia ndoa ile ikawa sahihi kwa nguzo zake na fardhi zake na wajibati zake, isipokuwa yatoke madrasa. Ikikosekana madrasa, watu hawatoana, watabebana. Kila siku watu wanakufa. Ukiona mtu anazikwa, kuna mtu anaingia kaburini kumzika wake na akatoka, ujue alipita madrasa. Zikikosekana madrasa, watu hawataoshana, watamwagiana maji. Humu ndo tunafundishwa kuosha maiti, tunafundishwa kushona sanda, tunafundishwa kuswalia maiti, tunafundishwa kuchimba makaburi, pia tunafundishwa kuzikana. Zikikosekana hizi tabu. Nakumbuka mimi nilipoanzisha madrasa Tadhamuni pale na kuanza kuchukua vijana kutoka nje waje kukaa, kidogo nilipata misukosuko. Unajua katika wakati tuliokuwa nao nililetewa ugeni ukaanza kuniuliza uliza, Sheikh Madenge, wewe unaweka vijana hapa ili waweje baadaye, wawe nani? Mimi jawabu langu lilikuwa fupi tu, wawe kama mimi, wawe kama mimi, ndo nakaa nao hawa. Kisha nikamgeukia mmoja akavaa tai nzuri na koti jeusi, ana kiatu kokoko, kisha anatisha tisha. Nikasema huyu ndo anafaa kumuelekeza maswali yangu. Nikamwambia wewe mimi unanijua? Akasema sikujui. Kwa bahati mmoja pembeni akasema mimi nakujua. Nikamuuliza swali lingine, tangu miaka gani? Akasema zamani nakujua. Nikamwambia zamani ukuwepo, kwa sababu zamani zamanyani wewe ukuwepo. Sema miaka gani ulinijua? Akataja takriban miaka kama 20 hivi. Nikamwambia sasa nakuuliza swali lingine, wewe ushasikia mimi nimemkaba mtu? Sijasikia. Nimemtukana mtu? Sijasikia. Nimekwapua na kuiba cha mtu? Sijasikia. Hivi sasa hivi mimi nani? Wewe Imam Kichangani. Hupendi watu kama mimi katika jamii? Akasema napenda sana. Nikamwambia unatengeneza watu kama mimi hapa.
Salu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jamani, mimi nimezaliwa bondeni, watu wengi mnanijua huku kama nilivyosema jana. Hivi kwa urefu huu na tambo hili, kama nakupiga kabali unapona eh? Nitizame vizuri, usinitizame kama nimevaa kanzu. Fanya mpango, nimevua kanzu alafu nimevaa t-shirt alafu nimetandika jeans. Si hivi sifanani na Van Damme na Schwarzenegger? Naamua za kukupiga ngumi ya kichwa wewe unapona. Lakini situmii nguvu hizo kwa sababu zimepozwa na Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nimepozwa na tabia mbaya sina, hasira ninazo, lakini zimepozwa na ile walkadhimina alghaidh walafina anin nas khudhil afwa wa a'rid anil jahilina, ndio ile nipoza poza. Tunafundishana watu mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi hata unifanye chochote nacheka tu, namwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazinjia hasira nikakutandika kichwa. Kwa hiyo ziwe nyingi madrasa hizi, tupate kufundisha watu. Watoto wetu wa Kiislamu ndio wakikamatwa watu 10 wameiba, basi 9 wote ndio sisi, Muhammadi, Saidi na yale majina yetu, Mbegu. Hivi Mbegu jina la Kikristo la Kiislamu? Majaliwa, ndio majina hayo. Sasa tupunguze yale majina ya kina Madenge kuwa wezi. Hayatopungua yale, isipokuwa hizi madrasa zikiwa nyingi. Zikipungua hizi madrasa, basi wakina Kawambwa wengi watakuwa vibaka. Leo ikipita Kisingeli hapo, wale wanaobinjuka binjuka wale wote sisi wale, wallahi wote sisi. Sasa kuwachezesha dufu na kuwacheza kisingeli vipi bora? Bora wacheze dufu. Maneno kama haya, twakupenda ya habibi, ewe wetu mukutari, ulotufunza. Chukua hicho kipande cha mbele, ulotufunza ya kheri na kuepuka ya shari. Tumsali Mtume Muhammad. Atujali, hiyo ndo Kurdi. Wasemayo Juu ya yetu mapenzi wasemewa yatakayo ametupayo mwenye hatujali. Juu ya yetu mapenzi wasemewa yatakayo ametupayo mwenye ili
Tupate mazuri
mazuri na mengi
yenye fahari,
ili tupate mazuri na mengi yenye fakari, yenye fakari, yenye fakari. Aha, twakupenda ya habibi ewa wetu. Ukiacha watoto kuwaimbisha hizi, wataimba zile. Ukiacha, kwa sababu mantikia, watu waliosoma Islamic logic wana maneno wanasema kule, at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla al-fursata bisalahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Yani nature haikubali hakuna. Yani ukiondosha hichi kitu hapa kitakaa kingine. Kwa hiyo ukiwaondoshea watu kasida, wataimba kwaya, wataimba bongo flavor, wataimba singeli, wataimba vya kuimba tele huko tunaviona. Na wana sauti nzuri hawa wote, watoto walio hapa wana sauti nzuri. Watu wenye taarabu huko wanaongoja wao, watu wa bongo flavor wanaongoja wao, ile dansi zile bolingo bolingo wanaongoja wao. Ndio wale wale tunawaona kule akina Bushoke akina nani wale watoto wetu wale. Tuwakamateni. Hizi madrasa ziwe nyingi, zifanye kazi ya kuziwahi tabia za watoto wetu ili watokee wakina Walidi wengi. Tuseme ni inshallah. Sheikh Abdallah, kama nilivyosema juzi na ulivyokuja na katibu, nawapongeza. Muhimu nukta ya mwisho hapa, nizingatieni sana maustadhi. Nasema sasa kama kiongozi, pamoja na wingi wa hizi madrasa zishirikiane.
Sadaq.
Jamani, mnanielewa vizuri? Isiwe madrasa zimekuwa nyingi ikawa ni sababu ya kuongeza uadui. Nichukue hapo kwa kituo. Sasa hapo ndo kwenye mawaidha yenyewe. Al-Yusufia al-Muhajirin na ile Al-Yusufia ya asili Al-Qadiria, Babu Salam, Tadhamun, Mujtahida, Damba, Shadhili, zote ziko hapa hapa. Hapo kuna Swaburia iko hapa eh? Inaitwaje hiyo?
Nurania.
Nurania. Hizi madrasa ziko hapa hapa. Lazima nyie walimu muwe mna kikao chenu cha pamoja katika kuongoza hii jamii. Nitashangazwa nikiona mwalimu wa Nurania, mwalimu wa Muhajirina, wa Al-Yusufia, Damba, Tadhamun, Shadhili, unapita mwezi mzima hamjakaa pamoja kuhusiana na kazi yenu. Sheikh Abdallah, mtakuwa hamjamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril, lazima muwe na grupu lenu. Siku hizi kuna WhatsApp groups, ndio muangalie yale mambo manne yanaitwaje yale? SWOT analysis. SWOT analysis wazungu wanaita hivyo, Kiarabu wanaita tahlilun kadhun. SWOT analysis ni kuangalia mambo kwa vipengele vinne. Kwanza mjue nguvu zenu, strength, lakini mjue opportunity zenu, fursa, lazima mjue zenu, lakini Mjue cha tatu ni nini? Udhaifu wenu. Mna udhaifu gani? Cha mwisho mjue vitishio ambavyo vinaweza vikaendelea kuharibu kazi yenu. Vitu vinne. Jamani, mnanielewa vizuri walimu mliokuwepo hapa? Lazima walimu tukae pamoja. Mimi niko huko bondeni. Tuitane, tukae, tujadili. Tusije na yale maneno kama wanaosema wafanyabiashara, muuza nazi adui yake muuza nazi mwenziwe, na dereva daladala adui yake dereva daladala mwenziwe, wanaitana mchawi mchawi mchawi. Yale tuwaachie huko wauza nazi, tuwaachie na watu wa daladala. Lakini sisi tunaofanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tufanikiwe kwetu ni umoja. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Imeeleka vizuri? Mungu anasema kumbukeni mlipokuwa maadui, nikaja mimi mtume nikaleta udugu, mkashinda. Tukaeni pamoja, tusiendeleze uadui kwa sababu ya utitiri wa madarisi kuwa nyingi. Leo walimu wa madrasa hatukai pamoja, tadhamuni tadhamuni, damba damba, na watu kikutana humu katika vita humu ni vita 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 kweli. Aloanzisha neno la vita ni Sharifu Abdurrahmani wa madrasatu Sharifu ile pale Kadiria mtaa Sukuma, na hakuwa na maneno ya vita kwa maana ya vita vya ngumi, hakuwa na maana hiyo, ilikuwa neno tu kalileta ili watu wafanye vizuri katika kasida. Wewe umepigaje? Mimi mwenyewe anatandika sika, au anarudia sika ile ile kwa mipango mingine. Wewe umepiga sika umeichanganya na bayati, mtaalamu anakuja kubadilisha, piga sika rasti. Vita ilikuwa maana yake hiyo, alafu wanakaa pamoja. Haina maana ya vita ngumi. E bwana, sasa hivi kurogana mnarogana pia. Leo namaliza leo. Mwalimu anakuja maulidini ana booster. Unajua booster? Analo booster ndio ilizi linapumua. Unamroga mwalimu mwenzio? Wewe utufai. Tunashindwa na wachezaji wa Simba na Yanga wale wakina Chama, Max Nzengeli na hawa huku watu wa Simba wakina Kapombe, wale wakishamaliza zile dakika 90 pale wanakaa pamoja, wanakuachieni nyie msiojielewa maskani huku mnapigana. Wenzenu wanakaa pamoja, wanacheza disco pamoja, wanasafiri pamoja, na ndio maana utaona hawana kinyaa. Kacheza miaka 5 Simba, alafu yuko Yanga sasa hivi. Unafikiri alikuwa Simba kweli yule Chama? Na anaweza kutoka kule akarudi huku. Mnashindwa na wale. Leo nimeamua kumwaga hivi. Tumeelewana vizuri? Yaani tunashindwaje na watu wa taarabu? Watu wa taarabu wako kule wanapiga na huko, kama unaona kwenye vita, wakishatoka pale wanapanga mipango yao vizuri, wana umoja wao wa wasanii. Sisi hatuna umoja wetu wa madrasa. Madrasa zenyewe sita tu. Naomba mnielewe, na nayasema haya Mwenyezi Mungu ananishuhudia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Walidi, fanya kazi yangu. Tukaeni pamoja. Na cha kwanza cha kukalia pamoja, kutengeneza syllabus na sera na kanuni za pamoja zinazoendesha madrasa zetu. Hicho kitu tumekosa. Syllabus ya pamoja, masomo yanayofundishwa Almadrasatu Yusufia Muhajirina ndio hayo hayo ya Madrasatu Al-Yusufia Al-Qadiria, ndio hayo hayo ya Madrasatu Tadhamun Lilqiraati wa Tahfidh, ndio hayo hayo ya Damba, ndio hayo ya Shababi, ndio hayo ya Mujtahida. Kwa kiwango, miaka 3 ya hapa mtu akitoka ifanane na miaka 3 ya kule Bondeni, ifanane miaka 3 ya pale Shadhili, ifanane miaka 3 ya Yusufia. Lazima tujiweke vizuri, ndiyo kazi yetu itakuwa ina thamani. Leo Tumefikia pahala akitoka mtoto hapa anakuja madrasa kule Tadhamuni, nampokea, wala siulizi wewe ulikuwa unasoma wapi zamani. Na nikimuuliza sasa nilikuwa madrasa Sufia al-Muhajirina, siulizi kwa nini katoka huku, nampokea tu. Makosa. Makosa. Ni changamoto hiyo. Lazima akija kule mzee, wewe ulikuwa unasoma wapi? Ah, mimi nilikuwa nasoma Damba. Kwa nini umeondoka? Na kupigia mwalimu wa Damba. Bwana amekuja hapa Kinyogoli binti Saidi, kafanyaje huko? Wenzetu shule ndio hivyo. Mtoto wako kama anasoma Muhimbili huwezi kumleta Mzimni akapokewa hivi hivi bila kupata barua na uthibitisho wa uhamisho, au anapokewa? Sisi mbona tunakwenda sabahalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja kwake ndo aliwakuta watu faudha. Nimesoma jana ubeti pale, ataita wannasu faudha la tamurru bihim illa ala sanamin hama ala sanam. Mtume kaja akawakuta watu kwa faudha kama masanamu wamelaliana, lakini akawatengeneza watu wakaja na mpango na akaondoka neno hili, anasema na mimi namaliza, anasema usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, usikum bitaqwallah wa nadhmi umur, na kuhusieni kumcha Mungu na kupangilia mambo yenu. Maneno ya Mtume, wengine wanasema maneno ya Saidina Ali, yawe atakavyokuwa, lakini usikum bitaqwallah wa nadhmi umurikum, na kuhusieni kumcha Mungu na nidhamu ya mambo yenu. Sera zifanane, kanuni zifanane, mipango ifanane, regular ziwe kitu kimoja. Niwaombe kwa maneno machache haya, kwa baraka ya usiku huu tunapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuyachukue tuyaweke into our keen consideration katika mipango yetu. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum. Shukran sana. Ruhusu nitoke moja kwa moja nikawawahi watu wengine.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.